Bas, mimi nataka niongee mambo machache kwa sababu kuna shughuli hii imetuleta hapa. Tumekuja asubuhi, tumeona ile kiwanja yetu ya ndege inajengwa vile inaendelea. Tumeenda kuona bridge, tukaona vile bridge yetu ya Tana inaendelea, na Mungu akitujalia tutaona project zingine kabla turudi Nairobi. Lakini bali na hizo projects, tumekuja hapa kuchanga kwa sababu ya soko yetu ya Suq Mugdi ambayo ilipata ajali ya moto. Na mliona ya kwamba siku ile hiyo soko ilichomeka. Siku hiyo hiyo rais alituma waziri wake wa mambo ya special programs ule Geoffrey Ruku akakuja hapa the same day. Ni kweli si kweli? Si ile siku soko ilichomeka, si mliona waziri wetu ametumwa hapa hiyo siku? Hiyo ni kumaanisha ya kwamba rais anawajali, na leo ametutuma hapa mimi, Mheshimiwa Duale na wale waheshimiwa wengine na Mheshimiwa Deko ambaye anaongoza wale waheshimiwa wengine, ili tuchangie wale ambao waliathirika na hiyo moto, tuwasaidie wapate pesa ya kuendelea na biashara. Na kwa sababu tumetumwa hapa na rais ambaye pia alituma waziri siku ile ya moto, na sasa ametutuma hapa tukuje tuwasaidie. Kwa sababu ya hiyo tunasema rais aendelee kufanyia Wakenya kazi, na yeye ni two term kwa sababu anakumbuka watu wake. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione wale anasema endelea, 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 endelea. Mimi sitaki kurudia yale mambo yamesemwa hapa. Mnajua kabla ya 2022 Muislamu ama mtu kutoka sehemu ya kaskazini mwa Kenya kupata kitambulisho ilikuwa gharama kubwa. Utaratibu ambao ulikuwa unatumiwa ulikuwa mrefu na ulikuwa na ubaguzi, kwa sababu maswali ambao anaulizwa mtu wa kutoka hapa Garissa sio maswali ambayo inaulizwa Wakenya wengine kutoka sehemu zingine. Rais akasema akichaguliwa atahakikisha kwamba kuna usawa na ile utaratibu inatumika kupatiana vitambulisho na birth certificate na passport itakuwa sawa Kenya nzima. Tarehe 5 mwezi wa Februari mwaka huu, rais alitimisha ahadi akiwa pale Wajir, akasema ile utaratibu ilikuwa zamani ambayo ilikuwa na ubaguzi iondolewe mbali. Sasa Wakenya wote bila kujali dini, bila kujali rangi, bila kujali kabila, wanapata vitambulisho vyao bila kupitia mambo magumu, maswali mingi, bila kupitia utaratibu ya ubaguzi. Na kwa sababu Rais Ruto ameondoa ile utaratibu ambayo ilikuwa ina ubaguzi, akaleta usawa kwa Wakenya wote, Wakristo kwa Waislamu, tunasema yeye ni two term. Yeye ni two. Yeye ni two. Yeye ni two. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Jambo la pili, hapa Garissa, Wajir, Mandera, ilikuwa kitu ngumu kupata passport kwa sababu ofisi ambayo ilikuwa hapa ya mkoa wa Kaskazini Mashariki ilikuwa imefungwa 2019, na mlijua wale walifunga. Si mnajua waliofunga hiyo ofisi? Mimi wakati rais amechaguliwa, mimi akanipatia wadhifa wa waziri wa usalama. Alinituma hapa personally Garissa. Mimi nikakuja hapa 2024, ofisi yetu ya Northern Kenya ya passport tukaijenga upya, tukaitayarisha, na rais mwenyewe akakuja akaifungua last year February. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si rais sasa ametufungulia ofisi yetu ya passport. Wale wanatafuta passport ya kwenda haji, wale wanatafuta passport ya kutafuta kazi ng'ambo, wale wanatafuta passport ya kwenda biashara ng'ambo. Sasa hakuna haja kwenda Nairobi. Passport inapatikana hapa Garissa, na kwa sababu rais ametufungulia ofisi ya passport yetu ya Garissa, Tunasema yeye ni fire. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni two term si two term. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Jambo la tatu. Jambo la tatu, mnajua hii sehemu ya Northeastern ilikuwa imetengwa sana mambo ya maendeleo. Serikali zimekuja zikipita, watu wanaongea lakini hakuna matendo. Na kwa safari ya kwanza tangu tujitafutie uhuru, sasa tumeanza kuona barabara za lami zikijengwa Northeastern vile kunajengwa barabara za lami katika Kenya ingine. Ni kweli si kweli? Si ni kweli jameni? Rais akasema atatujengea barabara ya kuunganisha Mandera kupitia Wajir kwenda mpaka Isiolo. Sasa hivi ujenzi wa hiyo barabara unaendelea. Ni kweli si kweli? Si mnakumbuka ile barabara yetu? Mnakumbuka ile barabara ya Mandera Wajir kwenda mpaka Isiolo? Inatoka wapi? Pale Mandera. Inakuja Ramu, inaenda Gare, inaenda Elwak, inakuja Kobo, inakuja Kotulo, inakuja Tarbaj, inakuja Wajir, inakuja Samata, inakuja Modogashe, inaenda mpaka Kulamawe, inaingia Isiolo. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Hiyo barabara sasa inajengwa. Sijui kama mmenisikia. Mnajua hiyo barabara inajengwa? Sasa hivi inajengwa kutoka Mandera, inakuja Ramu, inakuja pale Gare, inatoka Gare inakuja Elwak, inatoka Elwak inakuja Kobo, inatoka Kobo inakuja pale kunaitwa Kotulo, inatoka Kotulo inakuja Tarbaj, kutoka Tarbaj inakuja Wajir, inatoka Wajir inakuja Samata, inatoka Samata inakuja Modogashe, inatoka Modogashe inaenda Kulamawe, inatoka Kulamawe inaingia Isiolo. Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Hiyo barabara ni ya kilomita 100, 100 kilometers. Sorry, ni ya kilomita 750, 750 kilometers, na inagharimu 100 billion shillings, bilioni 100, kilomita 750, barabara iliyo ndefu zaidi kuwahi kujengwa katika Kenya na serikali yeyote, imejengwa na William Ruto ya kuunganisha Mandera kupitia Wajir mpaka Isiolo. Na kwa sababu rais ametukumbuka watu wa kaskazini mashariki, kwa mara ya kwanza tuko na barabara hiyo kuu, tunasema yeye ni tuta na yeye ni fire. Fire si fire? Anatosha hatoshi? Ni two term si two term? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee jameni, two term. Iko barabara ingine imetokea sehemu za Lamu, ile ya Lapset ambayo imeanza kujengwa wakati tunaongea. Serikali ya awali ilikuwa imesema hiyo barabara iwekwe murram. Rais Ruto kuchukua usukani akasema hapana, hatuwezi kujengea watu wa Northeastern barabara ya murram wakati tunajengea sehemu zingine za Kenya barabara za lami. Sasa inawekwa lami kutoka Lamu kuingia Masalani, kutoka Masalani Ijara, Garissa mpaka Isiolo. Na hiyo barabara ni ya kilomita 370 na itagharimu bilioni 28. Na kwa sababu Rais Ruto anatujengea hiyo barabara ya pili ya kilomita 370 ya ambayo inagharimu bilioni 28, tunasema aendelee na tunasema two term. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Alafu kuna barabara ingine tunataka kuanza kujenga. Design already inaanza kufanywa. Muulize Mheshimiwa Deko, muulize Mheshimiwa Farah Maalim, waulize kwa viongozi wa Garissa Town na Garissa County, watakwambia tumeanza design ya kutujengea barabara ingine ya tatu ya kutoka Garissa kwenda Modika, kutoka Modika kwenda Dadaab, kutoka Dadaab iende pale kunaitwa Kulan, kutoka Kulan iende Liboi, itoke Liboi iende Harhar. Ni kweli si kweli?
Mmeona Mheshimiwa Farah jameni? Huyu mheshimiwa ako na raha kwa sababu kwa mara ya kwanza iko maendeleo ambayo inaonekana. Rais ametafuta pesa bilioni 12, design inafanywa sasa kuunganisha Garissa na Modika na Dadaab mpaka Kulan mpaka Liboi ishie Harhar. Ni fire si fire, ni fire si fire. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni. Thank you very much. Ni two terms, si two term. Tuendelee tusiendelee? Huyu Deko anatosha atoshi? Meja Deko ni fire si fire? Meja Deko ni fire si fire? Ni two term si two term? Na huyu mzee wetu Farah ni fire si fire? Huyu ni long term. Huyu ni long term. Huyu ni long term. Huyu ni long term. Wacha nione long term, long term, long term, long term, long term, long term. Asante, huyu ni senior. Ni senior wetu. Bas, na mimi nawashukuru viongozi wa Northern Kenya kwa kukaa na umoja. Haijalishi tena wale walikuwa mrengo wa Kenya Kwanza ama wale walikuwa mrengo wa Azimio. Sasa tuko timu moja ya maendeleo na wote wanaunga serikali kwa usawa. Mimi nashukuru ndugu yangu Aden Duale, waziri wetu wa afya, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kinara wetu pande hii mambo ya Kenya Kwanza. Lakini tukienda mbele sasa tumekuwa wengi, tumekuwa wengi zaidi. Ile timu ina support rais iko na waziri Aden Duale, iko na Mheshimiwa Farah Maalim, iko na Mheshimiwa Adan Keynan, iko na wabunge wote wa Garissa, wa Wajir, wa Mandera. Safari hii kura ya Rais Ruto ni 100% Northern Kenya. Ni kweli si kweli jameni? Ni kweli si kweli? Jambo la nne niseme ile program inaendelea hapa ya kujenga masoko na mambo ya manyumba ya kisasa inaendelea hapa Garissa na mpaka hostels ya wanafunzi. Tunajenga soko hapa Garissa, Mikono Farmers Market. Tunajenga hapa Garissa Town, tutajenga ingine Modogashe, tutajenga ingine Hagdera, tutajenga ingine kule Fafi, tutajenga masoko kule Bura East Town, tutajenga soko huko vile vile. Vile vile tunajenga affordable housing hapa Garissa, tuko na site mbili za affordable housing. Tuko pia na affordable housing site kule Dadaab na pia Modika na sehemu zingine za Garissa Town. Ukihesabu ile pesa imewekwa hapa Garissa County ya mambo ya affordable housing, mambo ya markets na mambo ya hostels ya wanafunzi ni kama bilioni zaidi ya bilioni 13. Na kwa sababu Rais Ruto amekumbuka sehemu hii kama vile amekumbuka sehemu zote za Kenya, tunasema yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu, yeye ni tu. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma, aendelee asiendelee? Bas, kwa hivyo wale ambao ni wanafunzi wa Garissa University, the investments in Garissa University alone is 1 billion shillings ya kuwajengea hostels na infrastructure ingine. Tutajengea wale wanafunzi wa Garissa Teachers College na wale wanafunzi wa North Eastern National Polytechnic ambayo iko hapa Garissa mjini. Tuendelee tusiendelee? Tunajenga daraja hapa, daraja mpya ya Mto Tana ya bilioni 1.7. Si tunajenga hizo barabara nimetaja? Ama hamjaona daraja ya Tana inaendelea 1.7 billion. Vile vile tuko na project ya stima ya bilioni 1.7, 1.7 billion worth of electricity projects in Garissa County to connect an additional 7,200 households. Na hiyo mambo yote imewezekana kwa sababu Rais Ruto hataki kubagua sehemu yoyote ya Kenya. Lazima kila sehemu ipate maendeleo yao sawa sawa. Jambo la mwisho nataka kuunga mkono Mheshimiwa Waziri Aden Duale. Unajua huyu Duale amekuwa rafiki yangu ya miaka mingi sana. Siku ile alikuwa mbunge wa Garissa Town, Mimi nilikuwa seneta kule Tharaka Nithi. Siku ile Duale amekuwa kiongozi wa wengi bunge la taifa, mimi nilikuwa kiongozi wa wengi katika bunge la seneti. Siku ile Duale amekuwa waziri wa ulinzi, mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Kwa hivyo mimi na Duale ni ndugu moja, ni kama ndugu watoka nitoke. Hata masomo yetu, wakati mimi niko chuo kikuu, tulisoma na Duale chuo kikuu akiwa mbele yangu kama mwaka mmoja mwaka mbili. Walikuwa na huyu Keinan, hao walikuwa senior wangu kule university. Pia bali nilienda shule high school, pia senior wangu alikuwa Major Deco, tumesoma na Major Deco katika shule moja. Kwa hivyo niko na marafiki wengi hapa Garissa, na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Aden Bare Duale kwa kushikilia serikali ya William Ruto kwa miaka mingi, kwa kusukuma ajenda ya serikali na kufanyia taifa la Kenya kazi kwa bidii, kama mbunge, kama kiongozi wa wengi, kama waziri. Na sasa hivi ndiye anashikilia pale katika wizara yetu ya afya, na anafanya kazi nzuri kuondoa makateos, kupigana na wakora, kufukuza wale wakora wanaiba pesa ya wagonjwa. Yeye ndiye anasaidia rais kwa mambo ya Taifa Care, ya kuleta huduma ya afya na bima ya afya kwa kila mwananchi. Kwa hivyo mimi na support Aden Duale wakati anasema ya kwamba sisi kama taifa, sisi kama serikali tufanye bidii tupunguze maafa ya akina mama. Akina mama wengi katika taifa letu wanapoteza maisha wakati wanaenda kujifungua, na sio vizuri mama kupoteza maisha yake wakati analeta maisha ingine duniani. Mimi naunga mkono Aden Duale. Mama wakati analeta maisha mapya duniani, wakati analeta mtoto, analeta kiumbe mwingine, hapaswi kupoteza maisha yake. Na mimi nataka niwaambie kwamba serikali imeweka mikakati tukisaidiana na waziri wetu wa afya kupunguza mambo ya vifo vya akina mama ambao wanapoteza maisha yao kwa sababu ya mambo ya uzazi. Kwa hivyo Waziri Duale, wewe endelea kukazana ndugu yangu, tutaendelea kufanya kazi, and I am very honored to be among your people today. Wewe na Meja Deko na viongozi ya Garissa, you've been my friends. Viongozi wale wametoka Tana River, wale wametoka Wajir, wale wametoka Mandera. We are one family. Na huko mbele Mungu akitujalia tutaenda sawa sawa. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ni chonjo si chonjo? Ni chonjo si chonjo? Ni fire si fire? Kwa hivyo leo tumekuja hapa kusaidia wale waliathirika na maneno ya soko hapa, na mimi nimeleta pole na support ya rais. Rais hakuweza kufika kwa sababu ya shughuli nyingine, lakini amenituma na salamu zake. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Nitangaze nisitangaze? Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia hivi watu ya Garissa Town? Niseme nisiseme? Kwani mnajua rais ametumana 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 110, 200,000, 300,000, 500,000. Mumekataa. Aongeze. Rais aongeze. Mtu ya bottom up aongeze. Ifike 600,000, 600,000, 700,000. Haitoshi. Haitoshi. Wangapi wanasema rais aongeze, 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 aongeze? Hey. Ala, haya mtachukua 800,000. Mumekataa. Kwa nini mnaletea mdosi pressure hivi? Kwa sababu mnampenda, kwa sababu ni rais wetu. Kwa hivyo aongeze. Mtu ya bottom up aongeze, awatoe huku chini, awainue juu, na akifikiza 900,000 mumekataa, aongeze, aongeze. Garissa hoye, Garissa hoye! Kwani lazima ifike 1,000,000? Ni lazima ifike na ipite.
Ati ifike milioni 1 na ipite, mtachukua milioni 1, 1.1, 1.2, 1.3. Mumekataa. Kwa nini? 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 Kwa sababu nasikia wengine wananiambia ni bottom up, wengine wananiambia ati oh, ni two term. Ni two term. Rais Ruto ni two term. Ni two term. Ni two term. Wangapi wanasema Rais Ruto ni two term? Jameni, two term, two term. Ala. So acheze kama yeye. Acheze kama mtu ya two term. Acheze mtu ya kama ya two term. Acheze kama two term. Na akiongeza hapo juu kidogo, aongeze kidogo, nyongeza kidogo, 2.1, 2.2, 2.3. Nyinyi watu wa Garissa Town, nikiendelea kuwauliza maswali mutaniweka kwa shida, wacha niachie hapo. Rais ni fire, si fire. Rais ni fire, si fire. Rais Ruto amenituma kwa watu wake wa Garissa Township na shilingi moja moja moja, shilingi milioni 3.
Fire, na Kithure Kindiki.
Ala,
Fire, si fire, na William Ruto. No mercy, no mercy, na Kithure Kindiki.
asante. Garissa Town hoye. Garissa Town hoye. Mimi niko na swali. Si mimi ni rafiki yenu? Si mimi ni rafiki yenu? Si nimesema mimi ni rafiki ya Meja Deko? Si nimesema hivyo? Si pia nimesema mimi ni rafiki ya Aden Duale? Si mimi ni rafiki yenu? Mimi nauliza hivi kwa sababu mimi ni ndugu yenu. Mimi ni ndugu yenu. Na mimi pia nimeleta pesa ya rais. Mimi ni ndugu yenu, mimi ni rafiki ya Meja Deko, tulisoma na yeye. Mimi ni rafiki ya Duale, tulisoma na yeye. Nimeleta pesa ya rais, mimi ni ndugu yenu. Iko maana nitoe pesa? Eh? Eh? Iko maana? Hata kama mimi ni ndugu yenu, lazima nitoe pesa. Hata kama mimi ni rafiki ya Meja Deko, lazima nichange. Hata kama mimi ni rafiki ya Duale, sina bahati, lazima nichange. Nisindikishe rais, nisindikishe Duale. Wangapi wanasema nitoe, nichange, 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 nichange? Mimi nimekubali amri yenu wananchi, kwa sababu nyinyi ndiye wadosi. Hiyo ndio mnaandika MCA, governor, MP mpaka rais kwa kura yenu, nyinyi ndio mnatuandika kazi. Ni kweli si kweli? Ile amri mmenitolea, nimesema nimekubali, lakini mjue mimi sio president, mimi ni deputy president. Kwa hivyo hata nikitoa 10,000 itatosha. Eh? Eh? Haitoshi? Hamtachukua? Mtachukua 100,000, 200,000 mtachukua? Mumekataa.